Na mtazamaji, tuko na tawi la Yanga Friends Forever hii leo wakiwa wanajiandaa na maandalizi ya safari yao kuelekea mchezo wao wa hatua ya pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh pale nchini Rwanda kwenye uwanja wa King Pele. Wameamua kufanya dua yao tayari kabisa kwa maandalizi ya hiyo safari ambayo wanatarajiwa kuianza alfajiri ya leo. Tuko na Sheikh hapa ambaye atatuongoza kwenye dua ya leo, atajitambulisha na moja kwa moja, tusiwe na mambo mengi, atatupeleka kwenye dua husika ya safari yetu inayoanza alfajiri ya leo. Sheikh, karibu.
Asante sana, naitwa Mfaume Muhammad Alawi. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samadun, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharril ma khalaq, wa min sharril hasidin idha waqaba, min sharrin nafasati fil 'uqad, wa min sharril hasidin idha hasada. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Wasallim tasliman katsira. Dhikrillah la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Bismillahir rahmanir rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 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 Bismillahir rahmanir rahim. La hawla wala quwwata illa billah. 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 Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna a'udhu bika min adhaban nar wa min adhabil qabr wa min adhabid din wa min adhabil qiyam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Rabbana atina fid dunya hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabad din wa qina adhabal qiyam. Ya Rabbi, tunakuomba, sisi ni waja wako, hakika wewe ulishasema yoyote atakayeomba wewe huona haya mikono yao kurudi mitupu. Basi hona haya pia kwetu sisi mikono hii isirudi mitupu. Kwa hichi tunachokifanya leo, kwa kila mtu anajua, kwa kila tone la macho ya watu wanaona. Ya Rabbi, tunakuomba, sisi ni waja wako, tunaliombea jambo letu hili tunaenda kulifanya, iliyo lenye heri kwetu, iliyo lenye baraka kwetu, Liye lenye mafanikio kwetu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ummi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ilikuwa ni dua maalum kabisa kuelekea safari ya Yanga Friends Forever, safari ya kuelekea Kigali jijini Rwanda, nchini Rwanda ambako ndiko naenda kucheza mchezo wa Young Africans wakiwa wageni kikanuni dhidi ya Al Merrikh kutoka Sudani kwenye mchezo wa hatua ya pili wa ligi ya mabingwa. Baada ya swala tutazungumza na wahusika wenyewe ambao wanaenda kusafiri kuhusiana na maandalizi ya safari hiyo. Sasa tunaenda kuzungumza na wanachama ama memba wa Young Friends Forever. Atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia position yake kwenye tawi na kile ambacho wao wamejiandaa kwanza kuanzia safari ya leo na kile ambacho wanakitarajia kwenye siku zao zote ambazo watakuwa nchini Rwanda.
Okay, naitwa Umi Dharani Kiaze. Mimi niko Yanga Forever Friends kama kiongozi wa nidhamu na ni memba pia, mwanachama hai. Safari yetu tumeandaa vizuri, ndio maana tumeanza na kisomo, na kisomo hiki sio kwa ajili tu ya Yanga Forever Friends member, hapana, kwa ajili wa mashabiki wote Tanzania wote ambao wanasafiri kuelekea Rwanda, na pia kwa wachezaji wetu na management nzima GSM na Yanga Africa na wale ambao hawatasafiri lakini pia dua zao tafaa tufike salama Rwanda. Tumejiandaa vizuri kwa kweli. Tumejiandaa vizuri, gari yetu imejaa, yani imejaa hadi tumegawa members wengine kwenye magari mengine. Tumejiandaa vizuri, tumejitoa kwa hali na mali. Kuna watu ambao hawasafiri lakini wametoa support kubwa kwa ajili ya member, kwa ajili ya Yanga Forever Friends, na tunaondoka saa 9 alfajiri ya leo kuelekea Rwanda. Kwa kweli kupe tuna mapokezi mengi na klabu kama klabu kiongozwa na msemaji wetu Ally Kamwe, kwa kweli ametupokea vizuri kama Yanga Forever Friends na akatupa gari klabu kama klabu, na masi tumechangia klabu kama Yanga Forever Friends. Na huyu mnavyoona hapa ni CEO wetu, huyu ndio mratibu wa safari. Bila huyu tusingefika pale. Na management nzima ya Yanga Forever Friends na members wote ya Yanga Forever Friends ambao hawaendi na ambao wanaenda. Kwa hiyo tumepata wenyeji wako kule, na kuna watu ambao wa Rwanda kwetu pia wametupa connection ya kupata room za kukaa, sehemu ya kula, na maana sisi tunaenda tuko full. Kwa kweli tumepata sehemu za kulala, tumepata sehemu za kukaa na kukutana na watu tofauti tofauti, maana kwamba tumejipanga kuanzia management na member pia wasipate shida, na safarini pia tutakuwa na club, na maana tunaondoka na msafara from Jangwani up to Rwanda, na pia tukiwa na kina Ally Kamwe na mimi na management nzima ya GSM na Yanga Africans, yeah.
Kumekuwa na tetesi ambazo sio rasmi, pengine kuwatoa hofu wale mashabiki ambao wanasalia Tanzania hawana uhakika, kwa sababu nyie tayari mmefika klabuni na mmeshalipia kuhusiana na safari yenu. Wale ambao walikuwa wanaamini pengine Al Merrikh wanaweza kubania tiketi za mashabiki kuingia uwanjani zisiuzwe, unaweza kuzungumza nao kwa kile ambacho nyie mmekipata moja kwa moja kutoka kwenye management ya timu?
Hapana, leo imetoka, leo update imetolewa tayari kwamba tiketi zinauzwa, zipo. Na maana hakuna kwamba kama kuna idadi ya rate ya mashabiki kuingia wachache, hapana. Sasa hivi tunavyoondoka kwamba tunajua wote ingia uwanjani. Na tayari msemaji wetu ametoa kwamba tiketi shilingi ngapi, rate ya VIP, mzunguko zishatoka. Mimi kwamba wachezaji mashabiki wote wataingia uwanjani. Na maana wote ambao mlikuwa mna hofu, sisi tumepata ratiba kutoka kwa Ally Kamwe na kwamba hakuna shida yoyote.
Mnaenda kucheza mchezo wa ugenini dhidi ya Al Merrikh ambao wao kihistoria makundi wameshacheza, na nyie target yenu ni kuvuka kwenye hii stage ambayo mnaitarajia kwenye huu msimu. Ni mchezo ambao kikanuni mko ugenini, lakini ukitazama kwenye picha ya nje ni kama mko nyumbani hivi. Unaiona hiyo ikiwa ni sababu yenyewe kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo huo?
Hiyo sio sababu pekee, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa shirikisho, tulienda kwa Arabu, mashabiki walikuwa sio wengi, tukafanya vizuri. Tunachokiamini kwamba tuna timu bora, na tuna kocha mzuri Gamondi na management yake. Mimi kwamba sisi tunaondoka hapa sio kwa sababu tu mashabiki watakuwa wengi. Wanasema kwamba mashabiki wanasaidia wachezaji wawe na confidence, lakini na timu ikiwa nzuri tunakuwa na confidence. Tunaenda wengi na magari mengi na tumevunja rekodi kwa sababu tumevunja rekodi ya kuondoka wengi kwenda Rwanda kwa sababu ya timu ikiwa inafanya vizuri. Sio kwa reason sababu tunaenda Rwanda, hapana. Wanasema kwamba source ya kwanza kwamba mchezaji kuwa na confidence kuona mashabiki wa uwanjani wakiwa wengi, lakini pia na timu ikiwa nzuri. So tuna wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu kizuri. Tuna kocha Gamondi na timu yake wanafanya vizuri. So how come tusijae? Na maana Rwanda ndio kuchukua matokeo. Sasa tuna mambo mengi. Ndio maana tunapiga, wanakuambia nje ndani. Unaona kwamba tunapiga na tunamaliza. Mimi si kwamba kwa sababu tuna management nzuri na tuna wachezaji wazuri. Yaani wewe ukiniambia hapa nitaje niseme nitoe line up, siwezi kutoa line up. Sijui namtaja na mwachana sababu timu nzima wako vizuri. So tunaenda pale Rwanda ni kwetu, lakini pia tuna timu nzuri. So na tunaenda kwa sababu najua tuna matokeo, tutapata matokeo mazuri.
Kwenye mwezi Agosti ambao umemalizika, tuzo za mwezi zimetoka. Tuzo pekee ambayo hamjachukua ni meneja wa uwanja, kocha bora wa mwezi yuko Young Africans, mchezaji bora wa mwezi pia anatokea Young Africans. Mnaenda nao kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Unaiona ikiwa hamasa kama ambavyo ilikuwa siku ya Max Day na mkafanya vizuri, hii pia mnaweza kuichukulia kama hamasa ya kufanya vizuri kwenye huo mchezo?
Yes, ni hamasa kubwa kwa sababu kocha ni mpya, mgeni, na aliochukua line player au month ni mgeni. So ni hamasa kwetu sana. Ni hamasa na tutachukua vingi zaidi ya hivyo kwa sababu tuna management nzuri na tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, na maana hiyo ni hamasa zaidi kwa sababu yule kocha ni mzuri, hana hata miezi 5 lakini amechukua kocha bora wa month na yule mchezaji kachukua mchezaji bora wa month na ni mgeni. So how come tusifurahi? Maana kitu ni I mean hiyo ni moja ya motivation kwa sisi na wachezaji wetu. Yes. Nashukuru sana. Haya.